Marekani ambako uzinduzi umefanyika kwa mara ya kwanza New York na baadaye Los Angeles. Jambo zuri ni kwamba kula ambako tulikutarajia mapokezi yameenda vizuri, na tuna ahadi kubwa nyingi za kupata watalii, wawekezaji na wafanyabiashara na watu ambao kwa dhati kabisa wameipenda Tanzania. Tulipata bahati ya kukutana na baba mzazi wa Rihanna, yule msanii maarufu. Yeye kasema wazi kabisa kwamba akishastaafu anakwenda zake kuishi Zanzibar. Sasa haya ni matokeo makubwa sana ya hii filamu, na matarajio ni kwamba wengine wengi wakubwa na wa viwango mbalimbali watakuja nchini kwetu na tutaweza kufikia kila ambacho sisi tulikuwa tumekikusudia. Cha kwanza, wengi hawaamini kama yale waliyoyaona kwenye filamu yapo Tanzania, na sisi tuliokuwa tunazungumza nao tunawaambia haya mliyoyaona ni sehemu ndogo sana yaliyopo Tanzania. Kwa hiyo wengi wana matarajio makubwa kwamba wakija hapa wataona mambo mengi zaidi, na niseme Watanzania tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa aliyoifanya. Nimesema mara nyingi juhudi hizi za kutangaza nchi nje ya nchi kwenye mataifa makubwa tuliwahi kuzijaribu huko tulikotoka, lakini zilihitaji gharama kubwa ambazo tusingeweza kuzimudu. Lakini Mheshimiwa Rais amekuja na ubunifu na mbinu nzuri ambayo haijatubebesha mzigo, lakini tunakwenda kuitangaza nchi yetu kwa ukubwa sana. Filamu ikituletea watalii, watalii wakileta pesa, pesa zinakwenda kujenga kituo cha afya, zinakwenda kujenga barabara, zinakwenda kuweka maji, zinakwenda kusomesha watoto wetu bure shule ya msingi, sekondari, zinakwenda kutoa mikopo kwenye elimu yetu ya juu. Hakuna swala la kusema kuna mtu hatanufaika. Tutanufaika. Tunapata watalii wachache kwa sasa. Tunataka twende tukapate watalii wengi ili waweze kuibeba nchi yetu. Sasa watalii wanapokuja wengi wanakuja na dola, wawekezaji wanapokuja wengi wanakuja kutoa ajira kwa hao hao watu wa chini wanaosema wanakosa ajira kwa sasa.
Kwa hili jambo la makala hii maalum kwa ajili ya kutangaza vivutio vya nchini mwetu, lakini kwa ajili ya kutangaza fursa za uwekezaji ndani ya nchi yetu. Mimi kwa niaba ya chama kwanza nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo anaitekeleza ilani ya uchaguzi ya chama, kwa sababu hili alilolifanya kwanza itambulike, sio utashi wake binafsi, lakini ametekeleza maelekezo na matakwa ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo eneo hili ambalo ameamua yeye mwenyewe kuwa kinara na yeye mwenyewe ameamua kuwa balozi, sisi tuseme tu kwamba ni eneo ambalo anakwenda kufanya mageuzi makubwa ya uchumi wa Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba kwa sasa hivi ukija kwenye eneo hili, especially kwenye swala la utalii, ukiangalia kwenye pato la taifa sasa hivi utalii unachangia asilimia 17.6 kwenye pato la taifa, lakini kwa hichi alichokifanya cha kuandaa na kuzindua na hatimaye kupeleka duniani makala hii maalum, tunaamini kwamba pato la taifa linakwenda kukua kupitia filamu hii ya Royal Tour. Ni matumaini yetu kwamba mwaka huu tunaokwenda nao na miaka inayofuata, Tanzania sasa imeshakwenda kwenye sura ya dunia, kwa maana kwamba kuna mabadiliko makubwa ya kiuchumi tuyategemee endapo ushirikiano utatolewa na pande zote mbili, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake, lakini sasa kuna wadau wengi kwenye hili, kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa kutoa ushirikiano ili lengo na dhumuni liweze kufanikiwa.
Ambao wanabeza.
Mimi niwaambie wananchi, jambo lolote zuri linapoanza huwezi kuona faida yake. Na mimi ninachoamini kwamba wananchi walio wengi na Watanzania, kila Mtanzania anayethamini utaifa wake, anayethamini uzalendo, lazima atamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Jambo hili ni jambo kubwa, ni jambo ambalo kama ambavyo umesema limegharimu fedha nyingi za taifa, lakini huwezi kwenda kwenye mafanikio kwa kuogopa gharama. Tumia gharama ili upate gharama zaidi. Kwa mimi ni watoe hofu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, Mungu amempa kipaji, lakini Mungu amempa maono kwamba anajua Watanzania wanahitaji nini na kwa wakati gani. Tumpe nafasi afanye mageuzi ya uchumi. Dhamira yake ni njema kabisa kuinyanyua nchi yetu, lakini dhamira yake ni njema kabisa. Unajua Mheshimiwa Rais, mimi nimekuwa nikisema ni mwanadiplomasia wa uchumi.
Na anatumia uwezo wake, anatumia elimu yake, anatumia kipawa chake alichojaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuwaonyesha Watanzania dhamira yake, nia yake na matarajio yake. Ndio maana mwanzo kabisa nikasema nampongeza kwa kusimamia na kutekeleza ilani, lakini nampongeza kwa kuhakikisha kwamba maono yake na dhamira yake na dira yake anaitimiza kwa vitendo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.